Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Shara'a lana dinan qawima wa hadana siratan mustaqima wa asbagha alayna ni'amahu zahiratan wa batinatan wa huwa al-latiful khabir. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah iqraran bihi wa tauhida, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu wa sallama wa baraka alayhi tasliman mazidan wa ba'd. Tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, wapenzi watazamaji, tunapokutana tena katika kipindi chako kipendacho cha At-Tauhid Awwala, Tauhid Mwanzo. Na katika msururu wa darsa hizi twazungumzia aqida ya Ahlus Sunnati wal Jamaa kutoka kwa kitabu ambacho kimeandikwa na Sheikh Muhammad Dr. Muhammad bin Ibrahim Alhamd hafidhahullah tabaraka wa taala. Na tungali katika mambo ambayo ni khasais aqida al-islamiyya, mambo ya kipekee ya aqida ya Kiislamu, aqida ya Ahlus Sunnati wal Jamaa. Katika vipindi takriban viwili vilivyotangulia tumezungumzia mambo kadha wa kadha ambayo ni mambo ya kipekee yanapatikana tu katika aqida ya Ahlus Sunna wal Jamaa, wala huwezi ukayapata katika madhehebu mengine, katika aqida zingine. Na leo biidhnillahi tabaraka wa taala tutaendelea na kuzungumzia haya ambayo ni hasa kwa aqida ya Kiislamu. Miongoni mwa mambo haya ambayo ni hasa katika aqida ya Kiislamu ni as-salahu likulli zamanin wa makan. Aqida ya Ahlus Sunnati wal Jamaa ni aqida ambayo inaweza ikafuatwa, inaweza ikawekwa kwenye vitendo. It can be practiced all the time everywhere. Ni aqida ambayo kwamba inaweza Muislamu akaweza kuitumia na kuweka katika maisha yake na kuifuata kama dini wakati wowote, sehemu yoyote. Kama vile aqida hii na Uislamu ilikuwa ni dini ambayo ni dini muwafaka, ni dini yenye manufaa kwa maisha ya mwanadamu miaka 1441 iliyopita wakati wa Nabii sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake. Vivyo hivyo dini hii, aqida hii ya Ahlus Sunnati wal Jamaa, aqida sahihi ya Kiislamu, ingali ni aqida ambayo inaweza kutumika, inaweza kufuatwa kama dini vilivyo wakati wetu leo. Hakuna katika Uislamu jambo ambalo Muislamu aweza sema ya kuwa jambo hili limepitwa na wakati. Hijab imepitwa na wakati. Kuweka gender, the two genders ya kiume na ya kike mbali mbali na kupunguza socialization ili kuweza kuepusha zinaa imepitwa na wakati. La. Ikiwa mtu atakuwa na idea kama hii, basi yeye atakuwa na matatizo katika akida yake, atakuwa na matatizo katika ufahamu wa dini yake. Ama dini ya Uislamu, dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, aqida ya Ahlus Sunnati wal Jamaa ni aqida ambayo ni saliha, ni aqida ambayo inawafaa waliopita na ambao wako leo, inawafaa Waarabu na wasiokuwa Waarabu. Ni aqida ambayo kwamba bila aqida hii ya Ahlus Sunnati wal Jamaa, bila aqida hii sahihi ya Kiislamu, basi la anna al-umur lan taslah, ya kuwa mambo hayatatengelezeka, mambo hayataenda inavyotarajiwa ikiwa aqida hii ya Ahlus Sunnati wal Jamaa haitapatikana katika maisha yetu, haitapatikana katika mijtamaa yetu. Kwa hivyo hii aqida hii ni saliha likulli zamanin wa makan. Angalia wakati huu wa ugonjwa huu wa corona ulipoingia, bado tulikuwa tuendelea kutekeleza ibada zetu, pamoja na kuwa imetokea dharura mbalimbali, misikiti imefungwa, watu hawawezi kufunga Ramadhan au kufungua somo yao kwa pamoja, watu hawawezi wakaenda haji, watu hawawezi fanya mambo mbalimbali kikawaida. Uislamu una suluhisho ya namna ambavyo wewe utaweza kutekeleza ibada yako. Ibada haisimami. Uislamu unakuambia umeshindwa kufanya hili, basi una nafasi nyingine ya kuweza kulifanya kwa namna fulani. Al-umur tuqaddaru biqadariha au ad-darura tuqaddaru biqadariha. Siku zote inapotokea matatizo kama hayo, dharura kama hii, Uislamu inafungua milango na inakurahisishia mambo na inakuonyesha namna ambavyo Uislamu inaweza ikatekelezwa, inaweza ikafuatwa kama dini wakati wowote, sehemu yoyote. Falillahi alhamdu, min qablu wa min ba'd. Tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa neema hii ya dini hii nzuri ambayo yaendelea kutufaa katika maisha yetu kila leo, na itatufaa zaidi biidhnillahi tabaraka wa ta'ala wakati tutakapokutana na muumba wetu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Miongoni mwa sifa nzuri ya aqida hii ya Ahlus Sunnati wal Jamaa, aqida al-islamiyya as-sahiha, ni athabat wal-istiqrar wal-khulud. Ni aqida ambayo kwamba itakuwa ni yenye kudumu, itakuwa ni yenye kudumu milele mpaka siku ambapo Allah Subhanahu wa Ta'ala atarithi dunia hii na vilivyomo, mpaka siku ambapo Allah Subhanahu wa Ta'ala atafikisha ulimwengu huu kikomo, ndipo itakuwa mwisho wa dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa illa aqida hii ni thabita, mustaqirra, khalida. Ni aqida ambayo kwamba itakuwa thabit, itakuwa ni yenye kudumu, itakuwa na utulivu katika hii ardhi, itakuwa ni yenye kuenea biidhnillahi tabaraka wa taala hata zaidi ya ilivyoenea leo, kwa sababu aqida hii imepitia mawimbi mbalimbali, imepitia mazito. Lau ingelikuwa sio ulinzi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi dini hii haingekuweko, kwa sababu maadui wa Allah Subhanahu wa Ta'ala wote wasiokuwa Waislamu wameungana katika zama mbalimbali kuweza kuangamiza dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wamekuja na njia mbalimbali, iwe ni vita vya kiakili, iwe ni vita vya silaha, iwe ni vita vya kidini, yote wamejaribu ili kuweza kuondoa dini hii ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Allah Subhanahu wa Ta'ala asiabudiwe anavyotaka. Lakini yote hayo hawakufanikiwa na hawatafanikiwa, hawakufanikiwa na wala hawatafanikiwa. Ni kama tu alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, innal ladhina kafaru yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillah fasayunfiqunaha thumma takunu alayhim hasra thumma yughlabun walladhina kafaru ila jahannama yuhsharun. Hakika wale ambao wamekufuru, innal ladhina kafaru yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillah, hakika wale waliokufuru wanatoa mali zao kwa wingi, wanatoa kwa wingi tena. Limadha yunfiqun? Liyasuddu an sabilillah, ili waweze kuzuia njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala isiende mbele, dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala isisonge mbele, isiwafikie watu kwa wingi. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala asema wataendelea kutoa na wataendelea kushindwa, kwa sababu dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala itaendelea kuwa imara biidhnillahi tabaraka wa Ta'ala. Fa watu wanapodhania kuwa dini ya Allah sasa imeshindwa, ya kuwa dini hii sasa nuru yake imezimika, dini hii sasa wafuasi wake wameshasalimu amri, wanaposhtukia inakuwa ni opposite, inakuwa ni kinyume. Angalia ilivyotokea 9/11. Ilikuwa 201 ama ilikuwa mwaka gani? Ilipotokea 9/11 na Uislamu ukaanza kupigwa vita duniani kote kwa jina la ugaidi, na mashirika mbalimbali ya Kiislamu ambayo yalikuwa inasaidia Uislamu, ambayo ilikuwa ina fund madaris, ambayo ilikuwa inalipa walimu, mashirika hayo yote yakafungwa. Hata hapa nchini mwetu kuna mashirika kadha wa kadha ambayo yalikuwa na nashati za kidawa zikafungwa. Ilipofungwa mashirika yamefungwa, madaris yameanza kufifia. Watu walitarajia ya kuwa Uislamu utafifia, Daawah katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala itashindwa. Lakini baada ya miaka kadhaa watu wanashangazwa na kuona ya kuwa bali ndio Uislamu umekuwa zaidi, na hasa katika maeneo ambayo Uislamu ulikuwa unapigwa vita zaidi. Hii ni dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na mwanadamu Allah Subhanahu wa Ta'ala amempatia fikra, amempatia mawazo, amempatia uwezo wa kutambua kati ya alhaq wal batil, kupambanua kati ya ukweli na kisichokuwa ukweli. Na wanadamu wanatumia akili ambazo walipewa na Allah kuweza kujiamulia. Tunaambiwa ya kuwa dini hii ni dini ya wagaidi, ni dini ya wahuni, ni dini ya majambazi. Hebu nijifanyie utafiti mwenyewe, hebu nijisomee mwenyewe, hebu niulizie, hebu niende kwa sources, the primary sources za dini hii na niweze kujiamulia mwenyewe.
Na wengi walijiamulia, na leo tuambie maeneo hayo Uislamu unakuwa zaidi kuliko dini nyingine yoyote, pamoja na dhuruba hii, pamoja na mawimbi hii ya uadui na vita ambavyo dini hii imepitia. Kwa hivyo katika sifa za dini hii ni al-thabat wal-istiqrar wal-khulud. Ni dini ambayo itabakia. Mimi na wewe tukishindwa kuisupport dini ya Allah, tukikosa kusupport dini ya Allah, tukikosa kuitetea dini ya Allah angao ka da'wa na kufikisha qala Allah qala Rasulullah, dini hii haitafifia. Ni sisi ndio imani yetu itafifia, tutakosa thawabu hizo, bali dini ya Allah subhanahu wa ta'ala itaendelea mbele. Ikiwa hatutafanya majukumu yetu, Allah atawaleta wengine ambao watafanya majukumu hayo ya kufikisha dini ya Allah na kuchukua majukumu ya mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kueneza dini hii. Sheikh asema hafidhahullah, fahiya thabitatun ila qiyami saa, dini hii itakuwa ni thabit, itakuwa ni yenye kudumu mpaka kiyama itakapofika. Mahfudhatun bihifdhi Allahi ta'ala, ni dini ambayo kwamba imehifadhiwa, iko chini ya ulinzi na hifadhi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tatanaqaluha al-ajyalu jilan ba'da jil, generations zinakuwa yenye kurithiana, generation baada ya generation, kizazi baada ya kizazi, watu wanarithiana dini ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa usaidizi wa Allah subhanahu wa ta'ala mpaka Allah subhanahu wa ta'ala atakapoirithi ardhi, mpaka kiyama itakapofika. Na kwa nini hali isikuwe hivyo? Kwa nini dini hii isikuwe ni yenye kuhifadhiwa na hali ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala takaffala bihifdhiha? Allah amechukua ahadi ya kuhifadhi dini hii na kuwa dini hii itabaki. Allah subhanahu wa ta'ala hakuiegemezea hifadhi ya dini hii kwa mtu mwingine yeyote. Ama dini zilizotangulia misingi yao ilikuwa wamepewa wao kuhifadhi, bima stuhfidhu min kitabillah wa kanu alayhi shuhada. Dini ya Uyahudi na Nasara, Allah subhanahu wa ta'ala aliwapa majukumu ya kuhifadhi dini yao, ya kuhifadhi kitabu chao ambacho ndio msingi ya dini wao kuweza kulilinda na kulihifadhi, lakini hilo halikufanyika. Vitabu vilichezewa, vikaongezwa baadhi ya mambo mengine yakatolewa. Ama dini hii Allah subhanahu wa ta'ala ameahidi kulinda kitabu chake ambacho ni Al-Qur'an. Allah akasema, inna nahnu nazzalna adh-dhikra wa inna lahu lahafidhun, hakika sisi tumeteremsha adh-dhikri, yani Al-Qur'an was-sunnah, na sisi ndio wenye kuhifadhi Qur'ani na Sunna, yani sisi ndio wenye kuhifadhi dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo adh-dhikr ni Qur'an, tafsiri ya kwanza. Na dhikri pia huchukua maana ya sunna, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallama sunna yake pia ni ufunuo, pia ni wahi, kama vile Qur'an ilivyokuwa wahi. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala kwanza amechukua ahadi ya kuhifadhi Qur'an. Allah analinda kitabu chake, ni kitabu ambacho kwamba la ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid. Ni kitabu ambacho kwamba hakuna yoyote ambaye anaweza akainterfere with. Lau kama harufi moja, si harufi bali nukta moja itaweza kubadilishwa, Waislamu wataweza kujua. Kwa Qur'an Allah asema, waman yabtaghi ghaira al-islami dinan, yoyote ambaye kwamba atafuata dini nyingine isiyokuwa Uislamu hatakubaliwa. Lau leo mwanadamu aje na aondoe ghaira na aseme waman yabtaghi al-islama dinan, mtoto mdogo ambaye amehifadhi Qur'an atajua kuwa kuna shida pale, kuna neno ambalo kwamba limeondolewa. Kwa hivyo Allah hakuegemeza hifadhi ya dini hii kwa mtu mwingine yeyote, bali ni yeye mwenyewe Allah Jalla Jalalu alichukua majukumu ya kuhifadhi dini hii, ya kuhifadhi kitabu chake cha Al-Qur'an. Ndio maana wakati mwingine inakuwa ni kuwafanyia istihza, kejeli na kuwacheka baadhi ya watu ambao wanajinasibisha kwa Uislamu na wanadai ya kuwa Qur'ani ambayo tunayo leo si Qur'ani kamili. Qur'ani ambayo tunayo leo si Qur'ani ambayo imebeba ujumbe wote aliyotufundisha Nabii Muhammad, bali Qur'ani hiyo akonayo imam ambayo atarudi fi akhiri zaman na amejificha kwenye pango. Hili ni jambo ambalo kwamba haliingia akilini na wala Uislamu hautambui ujumbe kama huo.
Ujumbe wa Uislamu ni kuwa Al-Quran ilikamilika wakati wa Nabii sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaifunza Qur'ani kikamilifu, masahaba wakaipokea, wakawapokeza wale ambao waliwafuata, na hivyo hivyo ikawa watu wanapokezana mpaka leo imetufikia Qur'ani ikiwa ni ghaddan tariyan, ni kama ilivyoteremshwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kamilan, kwa sababu ni ahadi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amechukua. Kwa hivyo ndugu zangu, moja katika sifa za dini hii ni athabatu wal istiqrar, ni itakuwa ni yenye kudumu, itakuwa ni yenye kuwa katika huu ulimwengu mpaka mwisho wa dunia. Na watu watajaribu kuweza kuondoa dini hii. Anavyosema Allah subhanahu wa ta'ala, yuriduna liyutfi'u nura Allahi biafwahihim wallahu mutimmu nurihi walau kariha alkafirun. Watu wanajaribu kuzima nuru ya Allah kupitia midomo yao. Ni kana kwamba mtu jua imemchoma na amechomeka na labda hana kivuli ambapo anaweza kujistiri, akaamua kuzima mwangaza au miale ya jua kupitia mdomo wake. Anaangalia jua akipuliza akipuliza, ataka kuzima miale ya jua, ataweza kuzima? Bila shaka hatoweza, bali itakuwa yenyewe haisi ya kuwa kuna mtu ambaye anataka kuizima. Vivyo hivyo hawa ambao wanataka kuzima nuru ya Allah subhanahu wa ta'ala kupitia midomo yao, Allah subhanahu wa ta'ala amechukua ahadi ya kuwa dini hii itakuwa yenye kuendelea, itakuwa yenye kukamilika, itakuwa yenye kutimia, hata kama watachukia wenye kuchukia. Na dalili ni wazi, kuna akida mbalimbali katika historia ya wanadamu, watu ambao walikuwa na akida mbalimbali, misingi mbalimbali ya kidini, yote imepitwa na wakati. Baadhi ya hizo misingi za kidini mengine leo tunayasoma tu kwa vitabu, haina wafasi tena. Kwa nini? Kwa sababu tayari imeisha, kwa sababu ilikuwa ni haiwezi ikadumu, kwa sababu si haki. Lakini aqida sahiha alislamia hii ndiyo haki ambayo kila mwanadamu anafaa kuitafuta, kila mwanadamu anafaa kuitambua, na kila mwanadamu anafaa kuifuata kwa maslahi yake yeye mwenyewe hapa duniani na kesho akhira atakapokutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Miongoni mwa mambo ya kipekee ya aqida hii alislamia as-sahiha, aqidati ahli sunnati wal jamaa allati nas'alu Allah tabaraka wa ta'ala an yaj'alana min ahliha, annaha tarfa'u qadra ahliha, ya kuwa siku zote inanyanyua hadhi ya wafasi wake, siku zote inanyanyua cheo cha wafasi wake. Faman i'taqadaha wazada ilman biha wa amalan bimuqtadaha wa da'watan linnasi ilayha a'la Allahu qadrah. Asema Sheikh, faman i'taqadaha, yoyote ambaye kwamba atajengea aqida yake huu msingi wa al-aqida al-islamia sahiha, akaamini inavyofundisha aqidati ahli sunnati wal jamaa, wazada ilman biha, na akawa siku zote yeye anajibidisha kujiongeza ilmu, mambo ambayo yanahusiana na aqida hii ya ahli sunnati wal jamaa, wa amalan bimuqtadaha, akajibidisha yeye kuifanyia kazi aqida hii ya ahli sunnati wal jamaa inayofundisha, yani ile ilmu ambayo anasoma anaweka kwa vitendo. Wa da'watan linnasi ilaiha, ana ilmu ya aqida ya ahli sunnati wal jamaa ameweka kwenye vitendo, na hatosheki na hilo, bali anajibidisha vile vile uzuri ambayo ametambua akawafikishia wengine, akafanya ulinganizi katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. A'la Allahu qadrah, hakuna shaka ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala atanyanyua cheo chake. Allah atanyanyua cheo chako. Huenda wanadamu wakatambua cheo chako hapa duniani na kesho au wasitambue, lakini maadamu wewe ni mfasi sahihi, ni mtu ambaye anafata akida ya Kiislamu ya kisawasawa na anaweka kwenye vitendo yale ambayo anajua na anafanya ulinganizi kuwafikishia wengine, basi jua ya kuwa daraja yako na cheo chako ni cha hali ya juu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wanadamu watambue ama wasitambue. Warafa'a lahu dhikrah, Allah subhanahu wa ta'ala atanyanyua sifa yako, atanyanyua utajo wako katika hii dunia Vile vile kesho akhirah. Wanashara baina an-nasi fadlah, na Allah subhanahu wa ta'ala ataeneza baina ya watu fadla zako, ataeneza baina ya watu yani khairi zako na uzuri ambao kwamba uko nao. Fardan kana au jamaa. Hawa ambaye ama huyu ambaye anafuata aqida hii ya Ahlus Sunnati wal Jamaa, anajibidisha kujiongeza ilmu na vile vile anaitekeleza katika maisha yake, analingania kwayo, Allah subhanahu wa ta'ala atamnyanyua, imma awe ni mtu mmoja au awe ni watu wengi kama jamii, Allah subhanahu wa ta'ala atawanyanyua. Kwa hivyo ikiwa sisi tunataka kunyanyuliwa, ikiwa tunataka kupata hadhi hapa duniani na kesho akhira, ni lazima sababu iwe ni kufuata dini ya Allah subhanahu wa ta'ala inavyotakikana. Dhalika lianna al-aqidata as-sahiha hiya afdalu maktasabathu al-qulub, kwa sababu jambo bora zaidi, kitu ghali zaidi ambayo Muislamu anaweza akachuma katika maisha yake ni aweze kujua itikadi sahihi ambayo itamhakikishia kufaulu kwake hapa duniani na kesho akhira. Na kitu jambo ambalo kwamba wenye akili wameweza kutambua na jambo ambalo kwamba litawanyanyua hadhi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni imani hii sahihi ambayo kwamba itamhakikishia mtu ufanisi fi darain, katika nyumba mbili ya dunia na akhira. Kwa hivyo ndugu yangu, tambua na kujua ya kuwa fadla ya kihakika, alfadlu alhaqiqi, uzuri wa kisawasawa ambayo hakuna uzuri wowote inaweza ikakaribia, na utukufu wa hali ya juu ambayo haiwezi fikiwa na utukufu wa aina yoyote, ni katika sisi kufuata njia ya utukufu na ukamilifu na kujibidisha kujipamba na utukufu na ukamilifu ya aqida ya ahli sunnati wal jamaa na matendo ya inayofundishwa katika aqida ya ahli sunnati wal jamaa. Uzuri huu ndio itanyanyua hadhi yako, uzuri hii ndio itatakasa nafsi yako, uzuri hii ndio itafungua macho yako na kukuonyesha njia sahihi ambayo itakufikisha wewe katika malengo yako ambayo ni katika janna ya Allah subhanahu wa ta'ala, na ndiyo itafikisha umma hii katika malengo yake ambayo ni ufanisi na izza katika hii dunia na vile vile kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ili uweze kupata maisha mazuri hapa duniani na maisha ya starehe ya kudumu kesho akhira. Basi jua ya kuwa huwezi pata hayo isipokuwa kupitia msingi hii, misingi ya aqida as-sahiha, misingi ya aqida sahihi ya Kiislamu ambayo imejengwa kwa kuamini Mungu mmoja peke yake. Aqida ambayo imejengwa kwa kuamini malaika wa Allah, vitabu vya Allah, mitume wa Allah, kuamini siku ya mwisho na kuamini ya kwa yote yanayotokea katika hii dunia yanatokea katika mipangilio ya Allah subhanahu wa ta'ala, yale ambayo yanaonekana kuwa ni khairi na yale ambayo kwamba yanaonekana kuwa ni shari, yote ni katika mipangilio ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lau Muislamu akawa na imani hii sahihi na vile vile akajibidisha kuwa na matendo mazuri, basi atakuwa yeye amejinyanyua, ameinua hadhi yake na kunyanyua daraja yake hapa duniani na kesho vile vile kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana Allah asema jalla jalaluhu, yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Allah subhanahu wa ta'ala anawanyanyua hadhi, anawanyanyua katika daraja wale ambao wameamini na wale ambao wamepewa ilmu. Allah subhanahu wa ta'ala atawapa daraja za hali ya juu yaumul qiyama biidhnillahi tabaraka wa ta'ala. Kwa hivyo dada yangu Muislamu, tambua ya kuwa utukufu wako, sharafu yako, heshima yako iko katika kufata kwako misingi ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Huwezi ukapata hadhi, huwezi pata sharaf, huwezi pata heshima kwa kuvua hijabu ya Kiislamu na ukavaa hijabu ambayo watu wanaita leo ni ya please call me. Huwezi ukapata heshima na kupata hadhi katika maisha yako ikiwa utaamua ni maisha yako ni maisha kama hiyo. Kijana wa Kiislamu, Huwezi ukapata heshima na hadhi ikiwa wewe utaiwacha manhaj ya wema waliotangulia, manhaj ya aqida ya ahlu sunnati wal jamaa, ukafuata vitu vingine ambavyo kwamba havina msingi, ukapoteza wakati wako kwa kufuata watu ambao kwamba hawajajenga misingi ya aqida yao katika aqida ya ahlu sunnati wal jamaa, na ukatarajia kupata utukufu na sharaf abadan. Kwa hivyo tukiwa tunataka kunyanyua hadhi yetu fi dunya wa fil akhirah, heshima yetu idumu katika maisha, wakati wa maisha kuishi kwetu na baada ya kufa kwetu, ni sisi kujibidisha kudumu katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, kulingamana au kama walivyofuata na kufahamu wema waliotangulia, na wallahi hatutajutia kitendo chetu. Jambo lingine ndugu zangu, ambayo ni katika khasais, katika mambo ya kipekee ya aqida hii teule, aqida ya ahlu sunnati wal jamaa, ni annaha sababun linnasri wadh-dhuhuri wat-tamkin, ni sababu ya watu kuweza kupata nusra ya Allah subhanahu wa ta'ala, na watu kuweza kuwa na tamkin, watu kuweza kumakinika katika ulimwengu huu na wakapata izza na ushindi katika maisha yao. Izza na ushindi. Fadhalika la yakunu illa li ahli al-aqidati as-sahiha. Asema Sheikh ya kuwa kupata ushindi na nusra na usaidizi wa Allah subhanahu wa ta'ala, na watu wakaweza kupata umakinifu wa uongozi katika ulimwengu huu, ni lazima wawe katika aqida sahiha, ni lazima wafuate Uislamu ulivyo, ni lazima waelewe Uislamu kama walivyoelewa wema waliotangulia, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala asema wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa 'amilu salihat. Ahadi hii ya nusra, ahadi hii ya ushindi, Allah subhanahu wa ta'ala amewapa wale ambao wameamini, na imani hii lazima iwe ni imani sahihi ya Kiislamu. Wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa 'amilu salihat, na wakafatiliza mema. Hawa ndio Allah subhanahu wa ta'ala amewaahidi nusra, amewaahidi ushindi, na amewaahidi ya kuwa wao ndio watakuwa wenye kuwa kudhihirika katika huu ulimwengu. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, la tazalu ta'ifatun min ummati dhahirina 'ala al-haqq la yadhurruhum man khadhalahum hatta ya'tiya amru Allahi wa hum kadhalik. Kuna kipote, kikundi ambacho kwamba kitaendelea kuwa katika haki, kitaendelea kudhihirika, kitaendelea kupata ushindi. Na Allah subhanahu wa ta'ala asema Mtume asema wataendelea kuwa hivyo mpaka kiyama itasimama. Haitawadhuru hata kama kuna wengi ambao wanawakhalifu, kuna wengi ambao wanawapinga, lakini maadamu wao wanafata aqida sahihi ya Ahlus Sunnati wal Jamaa na wamekita katika msingi aliyofundisha Nabii sallallahu alaihi wasallam, basi siku zote wao ndio watakuwa antumul a'laun, wao ndio watakuwa juu katika mambo yote. Kwa hivyo ndugu zangu, ikiwa tunatarajia kupata nusra, ikiwa tunatarajia kupata izza, ikiwa tunatarajia kupata hadhi katika huu ulimwengu, ni lazima turudi kwa dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, aqidatan wa amalan, katika imani na vile vile kufanya matendo mema. Kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala bitawbati nasuh, turudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kufanya tauba na kushikamana na msingi ya dini yetu, na biidhnillahi tabaraka wa taala Allah atatupatia izza. Na hasa wakati huu tunaingia katika masiku bora ya dunia, kumi la kwanza ya Dhulhijja, ambapo biidhnillahi tabaraka wa taala itaanza siku ya kesho. Tuna nafasi sisi ya kuweza kujirudia, ya kuweza kutathmini nafsi zetu, tuone tumelegeza kamba wapi, tumeteleza wapi, ni wapi ambapo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha na hatupatikani, ni wapi ambapo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametukataza na labda hapo ndo tupo. Ni lazima sisi tujirudie, tufanye muhasabatu nafsi na tujitahidi hata zaidi katika masiku haya 10 ya Dhulhijja biidhnillahi tabaraka wa taala, kupitia ibada mbalimbali, iwe ni ibada ya funga ya saum, iwe ni ibada ya swala ya faridha na nawafil, iwe ni ibada ya adhkar kwa wingi, iwe ni ibada ya kutoa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, na ikiwa una uwezo ibada ya kuchinja na kujikaribisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na Juu ya hayo yote kukithirisha kufanya dua. Leo tunapitia matatizo mbalimbali, mitihani mbalimbali. Ikiwa sio wewe na ndugu yako, ikiwa si wewe na jirani yako, ikiwa sio katika nchi yako ni katika nchi nyingine, ndugu zako, dada zako wanapitia mengi, basi ni wakati wa kunyanyua mkono na kumlilia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala siku zote ni mujibu da'awat. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atupatie tawfiq wa katika masiku haya 10 ya Dhulhijja, na hata baada ya masiku haya atupatie ukakamavu ya kuweza kufanya ibada mbalimbali na kujirudia nafsi zetu, kufanya tauba na kujikaribisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tuweze vile vile kurekebisha akida zetu na kuangalia manhaji zetu, tuwe katika manhaji aliyotuachia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa akhiru da'wana anilhamdulillahi rabbil alamin. Mpaka katika kipindi kitachokufuata, na wacheni katika ulinzi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.